Tunawasalimu wapendwa wasikilizaji na asante kwa kufata kipindi Maoni Yako. Maoni Yako inaletwa kila wiki na shirika La Benevolencija na linachambua mada kuhusu mawasiliano bora na kuishi pamoja katika kanda la Maziwa Makuu, tukitaja magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa DRC. Wiki hii tunazungumzia kuhusu matokeo mabaya ya mtandao ya kijamii katika kutapanya habari za uongo katika jamii.
Katika mchezo wa Kumbuka Kesho tunatoka kusikiliza namna mzee Kasiksi anasikitika kuona Charlie hajua yaliyomfikia rafiki yake Ndeko. Kwani habari zinazotapanywa kwenye mtandao wa kijamii na habari pabugo zinasema kwamba yawezekana amefariki katika mapambano kati ya serikali ya Bugo na wanamgambo wa Hodari Ndeko. Charlie na Tabu hawapendi kusikia rumazi ama rumeur hiyo. Hapo hapo Charlie na Tabu wanaanza kusambaza habari za chuki dhidi ya wahami na wageni ama warefugee. Pia Charlie na Tabu wanakamata ushindi wa Margarita kuwa siasa ya kupelekea wahami au wageni kuvamia Bugo na kujuta kupotea kwa Ndeko ambaye walikuwa wakimkamata kama mlinzi bora wa Bugo, kwani yeye pia alikuwa na chuki dhidi ya wageni.
Kiukweli, karibu au kwa mbali, tulikuwa chanjo wa kutangaza habari toka kwenye mtandao ya kijamii bila kuwa na uhakika na matokeo ya habari hiyo. Mara nyingi tunastaki wanamemba au kundi ingine kuwa chanjo wa mabaya au mateso yanayotufikia bila kuchunguza. Vilevile kwenye mtandao ya kijamii habari nyingi za uongo zinatapanywa kwa haraka katika jamii. Kwa kuchambua mada yetu ya leo, tunakuwa na waalikwa wetu Bwana John Bashira, mwanasaikolojia na profesa kwenye chuo kikuu KIOB Bukavu, jimboni Kivu Kusini. Pia tunakuwa naye mtaalamu kwa kuchambua habari kwenye mtandao ya kijamii Bwana Rodriguez Kachuva, kiongozi wa kundi Kongo Check Pagoma, jimboni Kivu Kaskazini.
Wasikilizaji, msisite kuchangia kwenye mada hii mkituma ujumbe kwenye namba zetu +243 97 54 84 242. Munaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Kilen Kavira toka Goma, nami Isabel Riba toka mji wa Bukavu tunawaletea kipindi hiki.
Mpendwa msikilizaji, kabla ya kuzungumza na waalikwa wetu, tusikilize kwanza nini wakaaji wa moja wa Kivu Kaskazini na Kusini wanawaza kuhusu mada yetu ya leo.
Kwangu mie kwanza nikiona tu mwanzo ya ujumbe, nikishaona inanikwaza na iligusia tuseme kundi fulani ambayo mie napendaka, mie si ngo yake hata na vérifier, mimi naanzaka tu jibia pale pale. Yani mie siko hata ile muda ya kusema nianze vérifier bile ya magroupe, parce que mimi napendaka nani groupe yangu.
Sema binafsi hapa mimi nikutana na information zinagusa donc niseme adversaire wangu au mtu mwespendaki kabisa. Kwanza pale mimi inakuwa inanipa mimi furaha juu na mimi pale pale ndapita na posti na commenter hata mubaya vinapita tu vile.
Muda wa kuchambua habari ama kuvérifier information yenye mutu anapata kunako mitandao ya kijamii haikuwake, kwani mutu anapataka habari surtout kama ni habari yenye inagusa sana mugini, unaipartager tu vile bila kuvérifier. Kwa mfano naweza sema no fulani wanamupiga masasi, unaona tu mtu anapublier vile, au fulani anakufa, unaona mtu anapublier vile, na mtu anakuwa na ile souci ya kupartager ile habari juu na wengine nabo wajue. Mais wakati ya kuanza vérifier vraiment ni ngufu sana.
Wakati ninapata ma information ninapendaka nikuwe wa kwanza na mie kuinformer bengine juu sana ninapata pale pale na ninaona mu groupe bametia information fulani soit ya usalama mdogo, ama ninapenda nikuwe wa kwanza pia kupasha wenzangu, na mimi ninaitosha pale na ikopie kuma WhatsApp natumia barafiki juu bajue ke niko actualisé. Kuna wakati ambao napima vérifier, lakini mingi sana na zoea kuzituma, na kuko wakati ninaenda vérifier nakuta niisha tuma, njo nyuma nina retirer mais aussi nina kwa na mbio mbio juu nayoa nina kwa mtu niko sharp ku WhatsApp, ku Facebook, na wakati naona actualité mbio napendaka nikuwa wa kwanza kuikopia na kuipatia wengine.
Kisha kusikiliza kipande cha mchezo wa Kumbuka Kesho na ushuhuda ya wakaaji wa moja wa Kivu Kusini na Kivu ya Kaskazini, tungelipendelea kujua bwana saikolojia, una wazo gani kuhusu matokeo mabaya ya kutapanywa kwa habari za chuki kwenye mtandao wa kijamii katika jamii? Tumsikilize yuko kwenye mazungumzo na mwandishi wetu Expedi Kialo toka Bukavu.
Utueleze matokeo ni gani kisha kutapanywa ama kusambaza habari za uongo kwenye mitandao za kijamii?
Matokeo iko mingi, lakini nitakamata mbili peke yake. Ya kwanza nitasema juu ya pana habari ya mbaya ambayo haifanani na ukweli, inakuwa sawa uongo. Nikitwala mfano nitasema kwamba unaona mwalimu akifundisha mtoto kama 2 kuongeza 2 ni 5, mtoto atajua kama hiyo ndio ukweli, lakini we ukakuja kumweleza kama 2 kuongeza 2 ni 4, ataona sawa wewe ni msema uongo. Ndiyo maana desinformation inakuwa mbaya sana na inaleta hata chuki. Na ya pili ningelisema juu ya kubomoa ama destruction ya jamii, destruction ya societe, ni sababu kama tunasema kubomoa inaenda munjia mbalimbali. Tukianza kwanza, hiyo uongo inaweza kuwasha moto ndani ya jamaa, ndani ya marafiki, ndani ya wandugu na ndani ya waongozi hata wa nchi na wenye kuongozewa, na inafanya kwamba watu wasikuwe tena na confiance kati yao. Ndiyo maana ile inakuwa kabisa konsekanse ya kabambi ya marezo sosio.
Tuambie sasa, watu wanaweza kufanya nini kisha kupata habari zisizokuwa na uhakika kwenye mitandao za kijamii ama ma information douteuse?
Ya kwanza, sawa vile unaisema, inabidi kufanya critique, kuuliza information inatokea wapi, sababu kukosa kucritiquer information inafanya kwamba tuchukue vyote, na ni hivyo vinakuja kubadilisha mila na kupiganisha tabia nzuri ambazo tumekuwa nazo. Ya kwanza ni kutafakari kwa hiyo information ambayo tunapata. Ya pili ni kupekua, na kupekua ni kusema nini? Unaangalia mwaiba anasema ya wapi taweza kuwa nzuri na ya wapi taweza kuwa mbaya. Ya tatu ni kutafuta masource zenye zinakuwa credible ama ambazo zinaonekana kuwa za kweli. Réseaux sociaux ndio zinakuja, lakini tunajua ya kuwa nikapata habari kutoka fasi fulani kumtandao omwe pale, sababu za mingi zinakuwa za ukweli. Ndiyo maana ni ya maana sana kujua kupekua, kujua kucritiquer na kukuwa na masource zenye unatosha ako mainformation.
Kabla ya kuzungumza na mwalikwa wetu toka jimbo la Kivu ya Kaskazini na kualika pia kusikiliza wakaaji wengine ambao walitoa pia maoni yao.
Kwa kweli ninatumikisha WhatsApp, ninatumikisha Facebook na watu wanatia habari fulani fulani za kutoka huku na huku, na habari ambayo inaniinteresse ama yenye mimi naona ni habari yenye ni ya maana kwangu inaweza nisaidia. Sawa, kwa mfano habari ya usalama mdogo, unajua hali ambayo imekuwa huku kwetu ya vita ya M23, makidnapping. Kama ni habari ya situation securitaire, ya hali ya usalama, mina kuwaka na wakati ya kuivérifier juu nijue hali iko naendeka namna gani, mambo isikuwe ni surprendre nikimbie na sijue kama vitu vinaenda namna gani. Kweli mtu anaweza publier ku Facebook au ku WhatsApp, mais mie ndaita fasi kwenye ile hali iko. Kwa mfano tulikuwa nasikia Bunagana FARDC iligombana na M23, ni kuita mtu wa Bunagana mwenye iko pale anihakikishie kama ni kweli, na hapo nitakuwa mimi najua hali iko natembea namna gani.
Yaani mimi mwenyewe kwanza nakuaga nikisukuma kitu sawa vile kwa WhatsApp, Facebook, nakuwa kwa nafanya verification mimi mwenyewe binafsi. Siwezi kasukumia mtu kitu na sijafanya verification. Hata message ya kawaida nafanya kwa verification mimi mwenyewe.
Kama napata hiyo message ku Facebook wala ku WhatsApp, inafaa kwanza ni vérifier kani habari ya mzuri, mimi naipublier juu najua itajenga.
Mimi nikipata information kama ku Facebook au ku WhatsApp, tunakuwa tuna vérifier sana.
Nikipata information ku réseaux sociaux, napimaka kwanja kuesie kutafuta masource zingine, eske ni kweli. Mara mingi nafanyaka kwanja na vérifier kwanja information. Unajua nchi yetu tribalisme ama ma regionalisme ili ishakuwa kama virus yenye kumba nchi yetu.
Tuelekee ngambo ya pili jimboni Kivu Kaskazini. Bwana Rodriguez Kachuva, unakuwa mtaalamu katika habari zinazotapanywa kwenye mtandao ya kijamii na kiongozi wa kundi Congo Check Pagoma jimboni Kivu Kaskazini. Bwana Rodriguez, juma iliyopita rumazi ama rimere zilitembea kwenye mtandao ya kijamii zikisema kwamba wanawake wamoja wageni wako chanzo ya magonjwa na wanawake hao huambukiza magonjwa ya ngono. Kiukweli ni habari ya uongo na ambayo iliundwa kwa kukosesha amani wageni. Je, namna gani mtandao ya kijamii inachangia kwa kutapanya kwa habari za uongo ambazo zinapelekea wakaaji kwa ujeuri?
Sio kusema ni kudharau Wakongomani, lakini nchi ya Kongo watu mingi hawakwenda shuleni na ambao walienda shuleni hawakusoma mingi sana, yani esprit critique iko chini sana na niveau ya education iko chini. Na ingine kitu ya pili, niveau ya accès ku internet iko chini sana, moins de 15% de Congolais ndio iko na accès ku internet. Na iko na accès ku internet, internet iko très cher. Sasa milieu ya kumapori ya ku village, kuna kwa mtu mmoja ambaye iko tu na telefone yake. Huyo mtu mmoja anapata information, anaona ku mtandao, sasa vile ku Facebook zero, hiyo Facebook ambayo ya mode gratuit, hataweza kuvérifier, yani ku Google na vérifier, anapata ku réseau social fulani wanasema kitu fulani imepitikana hivi, na hata pata moya kwenda vérifier kama ni kweli ama kama ni uongo. Hiyo information anapartage na watu wa 10 wiko pembeni yake ambao habana matelefoni. Huyo mtu mmoja amefanya 100 personnes amekuwa informé na information ya bongo, inaacha wanaweza réagir bila kuvérifier. Na gisi niveau education iko chini, sens critique iko chini, itaacha watu wanatumainia hiyo sana. Ingine ya pili, fake news inagusaka ambao wanaita ma instinct primaire humain, donc ma émotion na ma instinct primaire, kusema wivu, uoga, kutamani pesa ya mtu mwingine hivi na hivi. Fake news ikakutana kuroho yako nachukia mtu fulani, wanakwambia fake news kuhusu mtu fulani, utakuwa prêt kuicroire rapidement. Na njo gisi unasikia gisi tuko ma zone yetu mwinchi yetu, antuka tuko na maproblème na majirani wa mama moya, wakisema jirani fulani alifanya kitu fulani, sababu hiyo maproblème ziko déjà depuis zamani, ziko déjà latent. Fake news inakuja kugusa kule ma émotion na watu iko tayari kuréagir par rapport na ile fake news. Donc ikafika kwenye kuko déjà mbegu ya chuki, ya wivu, ya fitina, ya woga, fake news itakomalisha ile mbegu.
Ni watu gani wanaotapanya habari hizo za uongo kwa mtandao ya kijamii na zaidi ni aina gani habari ambazo zinatapanywa?
So la pili ni watu ambao wana create en tout cas fake news, ni watu ambao wanatafuta intérêt fulani. Inaweza kuwa influence kwa réseaux sociaux ili apate watu ambao watajiabonner. Inaweza kuwa influence politique, kwa na Russie na France na viko wanapigana masiku, en tout cas kwa réseaux sociaux kuko ile influence politique na ambayo inaweza kuwa, kisha na kuko na plus ma intérêt financier nazo zenye zinachaka watu wana create ma fake news. Sasa ni watu gani? Inaweza kuwa ni wa geek, donc wa informaticien, inaweza kuwa ni équipe ya communication, inaweza kuwa ba expert, inaweza kuwa armée, parce que armée française wakati moja Facebook iliwatage, walikuwa waki create ma fake news mu Centrafrique, unaona, jua kufanya influence. Inaweza kuwa aussi ba citoyen mwenye anafika naye anapenda naye ajijulishe naye ana create information ya bongo.
Bwana Rodriguez, wewe kama mtaalamu katika mtandao ya kijamii, namna gani utaweza kufikia kuharibu njia ya habari za uongo ambazo zinapelekea watu kwenye chuki kati ya jamii na wageni?
Faut kujua que kila mtu mwenye ku Facebook, kila mtu mwenye ku WhatsApp, kila mtu mwenye ku réseaux sociaux anaweza kuwa maillon ya kabambi sana kukata chaîne ya désinformation. Mbele upartage, gisi wanasemaka mkinywa, mbele useme kitu uzungurushe lulimi mara saba mkinywa, na ndio vile mbele upartage information, réfléchis même sept fois autour de l'information. Pourquoi ni partager mbio mbio bila kuvérifier? Qu'est-ce que je vais y gagner en partageant mbio mbio? Le scoop, hauna besoin ya kukimbilia scoop. Yani au moins upartager en retard, mais naosha vérifier que ukimbile kupartager mbio mbio. Donc shepe kwanza kujiretenir na kupublier bitu wenye hatujue source yake inaweza saidia sana kucouper chaîne. Juu ingine ni wewe peke sasa unaangalia mtu mwenye anapartage hii information iko na qualité gani, aye anaweza jua hii information. Il faut kuangalia qualité ya mwenye anapartage information.
Mpendwa msikilizaji, ni kwa masemi yake Bwana Rodriguez Kachuva, mtaalamu katika habari zinazotapanywa kwenye mtandao ya kijamii, ndipo tunakomesha kipindi chetu cha leo. Tulizungumzia kuhusu matokeo mabaya ya mtandao wa kijamii katika kutapanywa habari za uongo katika jamii. Mpendwa msikilizaji, uendelee kutuma ujumbe wako kwenye namba 0975 48 42 42. Vilevile utaendelea kututumia ujumbe wako mfupi kwenye Adrese yetu ya WhatsApp kutumia hiyo hiyo namba, mpendwa msikilizaji. Ila tunasema asante kwenye nyote ambao mlitutega sikio. Basi tukutane wiki ijayo kwa kipindi kipya kwenye redio hii nao kutangazia kwa saa kama na hii. Kwaherini.